Na kawabariki Baba wengine wanaokutafuta wewe Baba. Baba, naomba ukawabariki. Naomba haya machache katika jina la Kristo na kushukuru, amina.
Tuombe. Baba uko mbinguni, nashukuru muda huu. Mungu naomba utusaidie katika kanisa la Nazareti. Kuna effort ya majiji. Mungu naomba usaidie kanisa hilo liweze kupata watu wengi na waweze kulitukuza jina lako, na hata kanisa hili liweze kulitukuza jina lako kwa Yesu Kristo, amina.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema ni asante, umekuwa pamoja nasi siku zote hadi kufikia siku ya leo, sabato yako takatifu, ikiwa ni sabato ya vijana. Tunakushukuru kwa sabato hii ya leo. Pia tunakuja mbele zako tukileta shukrani kwa kutupatia afya njema na uzima. Sio kwamba sisi tunastahili sana, ila wewe pekee ndio unastahili kuabudiwa na sifa na shukrani zikurudie. Maana wapo wengi waliotamani kuwepo hadi siku ya leo lakini hawakuweza, ila sisi umeweza kuturuhusu. Baba, tunaendelea kukushukuru, jina lako likiendelea kuhimidiwa na sifa na shukrani zikarudi kwako. Tunaomba uweze kutubariki, utuongoze, tuweze kukutegemea wewe siku zote za maisha yetu, na tukaweze kuwavuta wengine wanapotutazama wakakuone wewe. Tunaomba uweze kutusaidia na kutubariki. Tunaomba machache tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amin.
Tuombe. Haleluya, haleluya, mtakatifu Bwana Yehova uishiye mahali pa juu mbinguni. Tunasema Baba, tunaomba utuwezeshe Baba vijana hawa ambao wamekuwa katika kanisa la Mikwambe. Kwanza tunashukuru Baba kwa mibaraka hii ambayo unatupa katika kanisa hili la Mikwambe Baba, kwa kuwajalia vijana. Kwa siku ya leo Baba, vijana wamekuwa na tarajia kuwa na program, lakini kama mtumishi wako Baba alivyoniteua kwa ajili ya kuombea vijana hawa, hebu Baba Roho wako Mtakatifu akawe na vijana, kwani kanisa linapokuwa na vijana wenye nguvu, vijana bado Baba wana nguvu ya kukutegemea wewe, vijana Baba bado wana nguvu ya kueneza Injili. Ila Baba, vijana ni watu ambao wanatumiwa. Kama wakitumiwa kinyume Baba, wanaweza wakaleta machafuko ndani ya kanisa. Hebu Roho wako Mtakatifu Baba akawe na hawa vijana, kwani shetani Baba anawatumia vijana katika mambo mengi. Tunajua dunia hii Baba imejaa vishawishi vingi. Kuna vishawishi vya madawa kulevya, kuna vishawishi vya mambo mengi kadha wa kadha Baba, lakini wengi wao wanaotumiwa ni vijana. E Baba, vijana hawa ambao wako katika kanisa la Mikwambe ukawatumie waweze kuwa baraka katika kanisa hili Baba, lakini sio tu kwa kanisa hili Baba, lakini kwa wakawe baraka katika nchi hii ya Tanzania Baba. Ukawajalie afya njema na ukawajalie Baba katika malengo yao vijana waweze kuyatimiza, lakini kama wakiyatimiza Baba, sifa na utukufu uweze kuendea wewe Baba. Hatuna mengi Baba, mengi yameumbwa, lakini vile tunasema tunaomba kwa shukrani Baba, ambao unawezesha unayotuendelea kutupa uzima, uzima ambao Baba hatuulipii gharama yoyote, ila wewe Baba ndio unatuwezesha kuishi. Lakini vile Baba, kwa kanisa la Mikwambe wana mipango mingi, hebu kawawezeshe Baba hiyo mipango ikakamilike. Tuna imani kwa hayo tuliyoomba Baba utatenda. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu, amen.
Basi hapo ndipo mwisho wa kipindi cha maombi. Tunapojiandaa na kipindi kingine, nawalika PFC kwa wimbo moja. PFC.